Mtazamaji wa Manara TV, bado tuko katika ukumbi wa Hayat ambapo umefanyika utambulisho rasmi kabisa wa tamthilia mpya mjini kuanzia tarehe 9, tamthilia ambayo wengi wao wamekuwa wanaisubiri kwa hamu sana. Imagine mtaa Kazamoyo ilivyobamba, mtaa Kazamoyo ilivyoshika. Niliyesimama naye hapa ni Bonge, jitu nene kabisa ambayo ametikisa kweli mtaa. Watu wameogopa, watu wakimuona basi wanaweza kuzani ni dude moja kubwa sana. Bonge, salute.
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 Mambo vipi?
Mambo poa.
Mbona sauti hapa imepooza?
Ah, ipo vizuri.
Leo unyonge leo.
Ah, ipo vizuri. Salute.
Eh bwana, mambo vipi?
Poa.
Kuiaga mtaa wa Kazamoyo sofa, kwa upande wako unajisikiaje?
Ah, ya kwanza nipende kutangulia shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ilikuwa sio kitu rahisi mpaka hapa tulipofika. Unajua? Ah, nipende kuwashukuru Azam TV, burudani kwa wote. Nipende kuwashukuru Azam wote kwa sababu wamefanya kitu kibomba na kitu kizuri kwa kutuchukua na kutuweka kuwaonyesha wanajamii, wana Tanzania. Na licha hivyo najisikia faraja kwa sababu tumeanza mwanzo mpaka hapa tulipofika. Tumeanza kwa moto na tumemaliza kwa moto, si unajua? Kwa hiyo najisikia faraja sana japo nina huzuni lakini Oh, sina namna.
Una namna.
Ni
Pale kipindi umepewa nafasi ya kuongea mbele, kuna maneno mazuri sana ulisema kwamba kipindi Dr. Chain analetewa Bonge aliuliza ataweza huyu, lakini unadhani kwa ulichokifanya kinahitaji hata marekebisho ama kuongelewa kwa chochote?
Kwa sijajua kwa Tanzania ila kwa director na kwa bosi wangu Dr. Cheni sijajua kwa nani, lakini vipo vya kuongezea kwa sababu unajua sisi binadamu huwezi jua pale nilipocheza, labda mwingine lazima aseme bwana huyu bwana angecheza hivi hivi hivi, lakini huwezi jua kwa nini director kaniandikia vile nicheze vile.
So far unadhani Kazamoyo imekufungulia milango kwa kiasi gani pamoja na Azam sinema zetu?
Azam nipende kusema wamenifungulia njia kubwa sana, kwa sababu ni mmoja ndoto yangu ambayo nilikuwa naitafakari au naitafuta kwa kipindi kirefu sana. Na director Njenje kaka yangu ambaye ni kaka yangu ameniaminisha kwa watu na ameniaminisha katika jamii nzima kujua kwamba sio kila mwanadamu ambaye hawezi kufanya hichi kitu anaweza, ila jaribuni kumpa nafasi afanye hichi kitu, mumuone, je, anaweza kufanya kwa asilimia ngapi au kwa ufanisi kiasi gani.
Kwenye challenge yetu ya milioni 2 ya beseni, baba, kama unaibeba hivi, yani moto wako umetuletea kitu cha tofauti. Oh, njiani kabisa barabarani ukasema watu wanajificha ficha huko nini, sura, mke mzuri, mguu, sema mguu nao baba. Au unasemaje?
Namshukuru Mungu kwa sababu yeye mwenyewe ndo kasema baba, unajua?
Basi ongea na Haji Manara kupitia Manara TV, mwambie baba mzigo umeuona na upokea, nitume namba ipi mzigo wangu niupate, maana kama competition unahitaji hivi.
Sihitaji baba. Mimi sihitaji competition, nadhani mzigo umeuona. Na nahitaji, nadhani comment pia umeziona babangu. Nahitaji tu mzigo wangu. Sijajua lakini kwa wengine labda anaweza kafanya. Ya, sijajua lakini kwangu mimi nadhani umeona mwenyewe, umejionea.
So far sanaa inakusaidia nini sana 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 nje ya kuigiza huku mitaani, biashara na madeals kwa upande wako?
Nipenda kutanguliza tena shukrani zangu Mwenyezi Mungu. Unajua? Sanaa imenifungulia sehemu kubwa sana ya hii sehemu ambayo nilikuwa, yani so nilikuwa chini, sasa hivi nipo juu namba 3. Namshukuru Mungu na naombea zaidi ya zaidi niruke namba 3 niende namba 4, namba 5, na kuendelea kama wasanii wengine.
Shukran sana, kila la heri.
Haina shida sana.
Yes, huyo ni Bonge. Mengi sana ameweza kuzungumza kuhusiana na tathnia ya filamu kwa upande wake, lakini pia kuhusiana na wapi hasa ambapo panampeleka. Jina langu ni Pablo Almas na hii ni Manara TV.